Watatetema au watapiga saluti? Hiyo yote ni katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Sisi tupo hapa kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea na kukupa update zote kwa uzuri kabisa, kwa kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora siku ya leo hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa kinachoendelea ni mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kujitokeza na mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani kwenda kujipatia nafasi kwa ajili ya kuisubiri mechi hii ya kusisimua sana siku ya leo. Mechi muhimu sana hii, mechi ya dabi, huwa si ya mchezo, huwa si ya kitotototo. Jezi za njano na kijani ndizo ambazo zimetawala pamoja na nyekundu na nyeupe ndizo ambazo zinaonekana muda huu. Shamra shamra na mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea kutokea hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sisi bado tuko hapa maeneo ya nje ya uwanja huu kuhakikisha kwamba tunakuambia na kuonesha kile ambacho kinaendelea. Muda huu ambavyo nazungumza ni majira ya mchana, hali ambayo inaonekana hivi sasa ni hali ambayo ni kama inakuja na kutoweka, hali ya kuonesha mawingu yanakuja na kutoweka, lakini linakuja jua linawaka. Tofauti na asubuhi. Asubuhi ilikuwa ni mawingu ambayo yalikuwa yanaonyesha dalili za mvua mvua na manyunyu manyunyu ambayo yalikuwa yakiteremka kwa nyakati tofauti tofauti, lakini hivi sasa jua linakuja na kupoa kidogo, haionyeshi kama kuna dalili za mvua ambayo inaweza ikaja hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo haya kwa Mkapa. Pengine labda inaweza ikapelekea hofu watu mbalimbali ambao walianza kuona asubuhi kwamba mambo yanaweza kama magumu, vipi ambavyo tutaweza kuangalia mechi kama mvua itashuka, lakini hali inaonekana hakutokuwa na mvua ambayo itakuwa imeshuka. Sasa sisi tukiwa hapa, lengo letu ni kuendelea kuonesha nini ambacho kinaendelea, na kile ambacho kinaendelea kwa uzuri kabisa ni kuhakikisha kwamba unakipata kupitia Uhondo TV, kwa sababu sisi tunakupa kile ambacho ni bora siku zote, hatujawahi kuacha kukupa kile ambacho ni bora. Mimi ni top scorer Red Peter, mwenzangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nipo na Jovin Machele. Je, hapo saa 11 nani ambaye atampiga mwenzake kama ngoma au itakuwaje? Wengine walikuwa wanakuambia kivyovyote vile lazima ashinde, na kila mmoja amekuwa na tambo zake na kuonesha kwa kiasi gani ambavyo kila mmoja anautaka ushindi katika mechi hii muhimu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kubwa zaidi ni kwambie jambo moja tu ambalo ni muhimu. Tunapewa nguvu kwa uzuri kabisa na kampuni ya Ruby International. Hawa ni wauzaji na wanunuaji wa madini. Kwa hiyo kama unauza madini yako, unataka kuuza, hujui wapi ambapo ni sehemu sahihi, unataka kununua madini na hujui wapi ambapo unaweza ukapata madini kwa uzuri kabisa, basi nikwambie, ondoa shaka kabisa. Ruby International wapo kukuhudumia. Mtapigwa kama ngoma wanasema leo.
Hiyo kauli tu, lakini wenyewe wanajua. Na leo umeona hali ilivyokuwa safi. Jana wametaka kuchafua hali ya hewa, lakini leo hali imeshakuwa safi. Kwa hiyo mtindo ni ule ule, tunataka tuwapige sisi kama ngoma, kama kawaida yetu.
Ninyi mnaingia mkiwa mmetoka kuondoka kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naona kama vile inawapa woga hivi.
Hamna uoga, hamna. Hasa kwenye dabi. Yaani wewe tamba kokote, lakini kwenye dabi tuachie sisi, sisi tunajua shughuli tutaifanyaje. Hii shughuli ya kwetu na tunasikia raha. Yaani kumvuka sisi mtani wetu raha. Yaani kuliko hata huko kwenye sijui nini huko hiyo achana nayo, lakini hii hatari. Yaani kuraha yenyewe ndio iko huku. Huko tunaona kama tuko tunasumbua tu, lakini hapa sasa ndo tuna penyewe. Na wenyewe wanajua.
Wanasema wamesumbuka sana, mmewafunga, lakini mwisho siku leo ndio mwisho, na ninyi na mechi zaidi ya 42 hamjapoteza. Leo wao ndio wataanza kufungua lile bahasha la ninyi kupoteza.
Hapana. Tena mechi hii ndio ya muhimu kuliko mechi zote. Sisi tunataka tuendelee rekodi yetu na tunataka tuchukue tena ubingwa. Sasa bila kumfunga hii unafikiri utamfunga ipi? Huyo hapa sio mfanyisha kama roof shooting. Ukikutana naye lazima umfunge. Kwanza usimuona kauli yao sasa hivi wanatumia. Oh, Yanga wanasajili kwa ajili ya kuifunga Simba. Hapana, sisi tunafunga timu nyingi. Sio Yanga, sio Simba peke yake. Kila timu tunakutana naye ligi kuu hii tunayafunga, ndio maana tunachukua ubingwa. Huwezi kuchukua ubingwa kwa kumfunga Simba peke yake. Kwa hiyo lazima ufunge timu zote ili uchukue ubingwa. Kwa hiyo sisi pale pale tunaendelea. Tunataka tuendelee kuwafunga na tutawafunga. Na leo tunawafunga zaidi ya goli 2. Wakikaa vibaya 3, lakini 2 zinawahusu.
Tunatetema.
Kama kawaida. Sasa asipotetema nani ya nani tena? Kwa sababu yule kumzuia yule shughuli ya kweli kweli. Na wenyewe wanajua, yaani shughuli kweli kweli yule mwamba ataenda naye ile mechi ndio kabisa anapagawa, yaani Moto unakuwa hivi. Kwa hiyo lazima tuteteme kama kawaida yetu.
Wanasema toka amekuja Mgunda timu imekaa vizuri sana. Wanakwambia Simba hii sio sawa na ile Simba ambayo mmekutana nayo msimu uliopita.
Mgunda tushakutana naye mara nyingi bwana. Mgunda ni huyu, Mgunda ule ule. Ule amepata rotation tu ya timu kwamba imepoteza kocha, imekuja wachezaji wakawa na morali kwa sababu ya kukumbatia na Mgunda. Lakini sio uniambie tu kwamba oh Mgunda sio na, kwani Mgunda hatumjui? Ameshakaa kwenye timu ngapi? Mgunda ni huyo huyo na tunamjua na tukumfunga ni pale pale, tunaendelea kumfunga. Kwani Mgunda tunaweza kumfunga leo? Shamfunga mara kibao na ataendelea kufungwa tu.
Wanasema ana mbinu nzuri na ana wachezaji ambao wanaweza wakaendana na mbinu zake.
Kwa mbinu hatuwezi kukataa. Ana mbinu nzuri na sisi pia tuna mbinu nzuri na tuna mwalimu mzuri Nabi. Kwa hiyo tunajivunia na si kwamba tuna kocha mzuri. Kwa hiyo wenyewe wajivunie na kocha wao, lakini sisi kipigo chetu pale pale watapigwa kama ngoma.
Nabi wewe wanasema mbinu zake sasa hivi zimeshaanza kuonekana kufeli.
Hakuna. Zimefeli kwa sababu ya mechi mbili, hii mechi mbili. Hakuna. Huwezi kumshtumu kwa mtu kwa mechi mbili wakati mechi 42, 43 kwa hiyo zote kafanya vizuri. Mechi mbili uje useme mechi zake zimefeli. Mpira una bahati ujue kwanza. Na ndio maana tumepoteza kwa sababu mwenzetu alikuwa na bahati zaidi yetu. Tumetafuta nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi, ingawa hatukupata magoli, ndio maana tulifeli tukashindwa kwenda hatua nyingine. Lakini tunamshukuru Mungu, timu yetu bado inakaa na mshikamano na kocha ni yule yule, na hakika leo tutafanya vizuri.
Sawa sawa, shukrani.
Asante bwana.